Karibu Tuzo Online.
Wamechoka huu uteja mbele ya Young Africans. Sababu kwa hivi sasa Simba wako radhi wadondoshe alama 3 au 6 kwenye mechi zijazo, lakini sio kudondosha alama dhidi ya Young Africans. Yaani iko hivyo. Ukikutana na mashabiki wa Simba ambaye anaipenda kindakindaki Simba, atakwambia yuko tayari kudondosha alama 3 na timu nyingine yoyote, lakini sio na Young Africans. Sababu anajua masimango ambayo atayapata baada ya tarehe 1 na kuendelea, masimango atakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo nikitazama ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana, sitoshangaa dakika 90 hizi timu zinaenda hazijafungana ama zikagawana alama moja moja.
Ukiangalia urejeo wa Prince Dube leo kwenye kikosi cha Young Africans, pengine umeisaidia Yanga kuflow kwenye ile kasi yake tofauti na mchezo uliokwisha dhidi ya Namungo.
Ya moja kati ya kitu ambacho ama faida ambayo kocha wa Young Africans anaipata ni quality ya wachezaji alionao. Anaweza akaanza Okello akacheza kwenye ile level ama bora wa daraja ambalo kocha analihitaji. Unakuja kwa mfano, kwa hivi sasa kocha wa Young Africans ana imani dhidi ya Simba, nikienda na mabeki watatu kama ambavyo nimekuwa nikienda back 3, kwa maana Jobu, Baka, Mwamnyeto, nitakuwa bora kwenye kujilinda na wote watanipa kile ambacho nakihitaji. Kija kwenye eneo la katikati yuko Duke Abuya, Mohamed Damaro. Ana imani yoyote atakayeanza kati yao atapata kitu bora kutoka kwao. Kwa hiyo kitu ambacho anakifurahia kwa hivi sasa Pedro Gonçalves ni kwamba kila mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza, yeye ndo ataamua aendelee kupata nafasi ya kucheza au aendelee kukaa benchi. Kwa maana kocha anatimiza wajibu wake wa kukupa nafasi, wewe ndo una kazi ya kwenda kumthibitishia kwamba anapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza au mimi nitaendelea kukaa benchi. Kwa hiyo unaona ushindani umekuwa ni mkubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Alianza Depu, lakini alianza Prince Dube, tukamuona Andy Boyeli akaja akaondoka, amekuja Depu amekiwasha, si ndio? Hapo hapo Yanga inamkosa Clement Mzize kutokana na majeraha. Unajaribu kuchukua hiyo taswira kwamba Mzize yupo kwenye ubora wake ama yupo kwenye utimamu wake, Dube yuko kwenye utimamu wake, Depu yupo kwenye utimamu wake. Maana yake unakutana na moja kati ya timu ambayo ina washambuliaji hatari. Na moja kati ya kitu ambacho kinakufanya mchezaji ukawa bora ama na consistent ni nidhamu. Tunaona wachezaji wanarudishwa, kasafiri na timu karudishwa tena nyumbani. Na maanisha Jonathan Sowah nini? Kipaji unacho lakini nidhamu huna. Kwa hiyo hakuna kocha ambaye ama hakuna mwalimu ambaye huwa anatamani kumfundisha mwanafunzi ambaye anakuwa juu ya mwalimu. Kwa hiyo karibu taswira nzima ama taswira ya taasisi. Klabu kama ya Simba kuna vilabu vingi sana ambavyo vinajifunza kutoka Simba. Unapokuwa na makando makando kama hivi, maana unaharibu taswira nzima ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi wamekuwa na game bora sana Young Africans kwenye mchezo wa leo. Natamani kuona aidha wakaboreshe zaidi kuelekea kwenye tarehe 1 ama wakacheze kwenye hii level ambayo wamecheza kwenye mchezo wa leo.
Unadhani Sowah angekuwepo kwenye dabi angeweza kuwasaidia Simba kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la ushambuliaji?
Ya nadhani atakuwepo kwa maana ya adhabu yake itakuwa imeisha, sio? Kitakachobaki ni namna gani ambavyo Simba analimaliza hili jambo. Mechi ya kwanza aliikosa kutokana na hizi hizi adhabu baada ya kuwa amepigwa kadi nyekundu, si ndio? This time adhabu yake inapita sasa akiwa tayari atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba. Sasa sijui kwenye ile skendo ambayo inaendelea kati ya na uongozi wa Simba ama na kocha wamelichukua kwenye engo ipi, ila naamini ni moja kati ya wachezaji ambao Simba inawahitaji sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Experience, lakini uwezo wa kufumania nyavu amekuwa nao. Naamini endapo atakuwepo anaweza akaisaidia timu kuweza kupata kile ambacho inakihitaji, lakini bado uwepo wake pekee hautoshi endapo hatopata support ya viungo washambuliaji. Nadhani hizi ndio nyakati ambazo naomba Chama awe kwenye ile daraja lake, unahitaji zaidi Libasi Gwe awe kwenye daraja lake, Oura na wachezaji wote ambao watapewa nafasi ya kucheza waweze kuwa kwenye ile level na peak ya kiushindani. Sababu ukitazama kwenye mabao mengi sana ambayo Simba amefungwa ni makosa ya mchezaji binafsi. Mechi ya mwisho kocha alienda akamdaka, kwa maana goalkeeper alienda akamdaka Pacome, ikafunikwa penalti. Rudi kwenye mechi ambayo Chama anasababisha ile goli, mpira umepigwa faulo, Kamara akaenda kuutoa kwa akaurejesha ndani wakafungwa. Kwa hiyo magoli mengi Simba ambayo amekuwa akifungwa dhidi ya Young Africans ni makosa ya wachezaji binafsi. Kwa hiyo unapaswa kujua ni namna gani sasa ambavyo tunawaheshimu Young Africans kulingana na pressure ambayo amekuwa akitupa kuhakikisha tunapata kile tunachokitaka. Huwa anaheshimu sana kocha akimpoint mchezaji, huwa na maana yake. Tumeona nadhani kwa Depu watu hawakumpa nafasi kubwa sana Depu.
Namba ambazo amekuja nazo kwenye ligi kuu watu waliona ni namba za kawaida, lakini kwa hivi sasa anatuthibitishia ndo mshambuliaji pekee ambaye ana wastani wa kukupa goli moja kwenye kila mchezo, sio kwa bahati mbaya. Yanga ndo timu pekee ambayo imefunga mabao mengi, sio kwa bahati mbaya. Kwa hivi sasa Yanga ukiitazama ukajaribu kutafuta madhaifu yake ni machache sana. Ukiacha hizi skendo ambazo zinazuka mitandaoni kwamba ni kama kiwango chao kimeshuka ama kiko kwenye ile daraja kulinganisha na namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye michuano ya kimataifa. Mimi binafsi naangalia alafu nabaki kusema hii ni mijadala ambayo mtu anaamua kuweka mtandaoni kwa faida yake binafsi kutafuta engagement mitandaoni, lakini Yanga utaiona ni timu ya kawaida endapo hujakutana naye. Ukishakutana nayo ndani ya dakika 90 zikatamatika, matokeo yakawa upande wako, hapo utasema kwamba kiwango cha Yanga kimeshuka. Hakuna timu ambayo imekuwa bora sana kwenye eneo la kujilinda kama JKT Tanzania kwa hizi timu za madaraja ya kati, na hakuna ambaye alitarajia kama JKT anaweza akaokota goli 5 kwenye mchezo wa leo, lakini imekuja sio kwa bahati mbaya, ni quality ambayo Yanga wako nayo, si ndio? Kwa hiyo hii ni salamu tosha kuelekea kwenye tarehe 1 siku ya dabi. Kama utafanya makosa kuziokota hizi goli 5 ni jambo la kawaida. Na uzuri Simba ameshaonja joto ama ladha hizi goli 5, kwa hiyo alichokuwa ni jambo jipya. Sasa inabaki kwao wachague kufungwa goli 5 na Young Africans kwa mara ya pili, ama kwa maana ya kupoteza mechi ama kuweza kushinda wao. Namna sasa ambavyo wanapaswa kushinda, wanapaswa kujua madhaifu, ubora wa Young Africans na namna ya kwenda kuyatumia. Pamoja na kuwa Simba ni kama ipo kwenye ule ubora, lakini naamini kwa hivi sasa wako kwenye level ya kushindana vizuri na Young Africans na wakapata matokeo. Na moja kati ya kitu ambacho naheshimu, kumekuwa na improvement kubwa sana kulinganisha na Simba chini ya makocha ambao wamepita kina Hemedi Morocco, Selemani Matola, Dimitar Pantev kwenye nyakati zao. Kwa wakati huu wa Steven Barker kumekuwa na improvement kubwa sana. Tunaona Simba imeimarika kulingana na namna ambavyo ilianza msimu, lakini tunaona pia hata usajili ambao umefanyika umeenda kuleta matokeo makubwa sana kwa muda mchache. Hofu yangu ni namna gani ambavyo Simba anaweza akaanza na akamaliza vile alivyoanza, ndio imekuwa changamoto. Anaweza akaanza vizuri dakika ya kwanza, lakini baada ya dakika 45 kipindi cha pili umuone yule Simba ambaye amekuwa akiuanza mchezo kwenye tempo ya juu. Kwa hiyo changamoto inaweza ikawa hapo, japo naamini kwamba umakini ambao Simba anakuwa nao kwenye mechi dhidi ya JKT, dhidi ya Prison, dhidi ya Dodoma Jiji si sawa kulinganisha dhidi ya Young Africans. Atakuwa bora sana, atajaribu kupunguza madhaifu, atajaribu kuonyesha ubora na quality alionayo, lakini anahitaji kuwa superb sana kulinganisha na kikosi ambacho anakwenda kukutana nacho. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba atashuka dimbani leo. Tunapaswa kuona improvement kutoka kwenye mchezo uliopita na mchezo wa leo, ni kitu gani ambacho amekiongeza.